Tonight is a young man who truly loves our police. His name is DJ Daniel. He is 13 years old and he has always dreamed of becoming a police officer.
Tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, lakini tunaitazama hotuba ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Lakini katika hotuba yake kuna baadhi ya mambo mengi ambayo yamejitokeza, lakini jambo kubwa ambalo limetaradadi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni baada ya kijana wa umri wa miaka 13 aliyefahamika kwa jina la DJ Daniel ambaye alikuwa na ndoto ya kuwa afisa wa polisi, lakini alipatikana na saratani ya ubongo mnamo mwaka 2018. Wakati huu rais wa Marekani Bwana Donald Trump anampa rasmi heshima kijana huyo wa miaka 13 uwakala katika nchi ya Marekani. Trump anataka ndoto ya mtoto huyo wa miaka 13 ya kuwa afisa wa polisi itimie. Trump alitoa wito kwa DJ Daniel mwenye miaka 13 anayetamani kuwa afisa wa polisi, lakini kutokana na changamoto alizopitia tangu mwaka 2018 inaonekana ndoto yake inataka kupotea, lakini Bwana Trump anasema ndoto hii haiwezi kupotea. Trump anasema madaktari walimpa angalau miezi 5 ya kuishi.
The doctors gave him 5 months at most to live.
Hiyo ilikuwa zaidi ya miaka 6 iliyopita, Trump alisema.
That was more than 6 years ago.
Tangu wakati huo DJ na baba yake wamekuwa kwenye harakati za kutimiza ndoto yake. Na usiku wa leo DJ, tutakufanyia heshima kubwa kuliko wote.
I am asking our new Secret Service Director, Sean Curran, to officially make you an agent of the United States Secret Service.
Ninamwomba mkurugenzi wetu mpya wa Secret Service Sean Curran akufanye rasmi kuwa wakala wa Marekani. Daniel alijibu kwa uso wa mshtuko kabla baba yake hajainuka hadi kwenye umati. DJ alinyanyua cheti kwa fahari na alikutana na vigelegele, vigelegele vingi na vifijo vilivyotoka kwa wabunge wa bunge la Congress pamoja na bunge la wawakilishi ambalo Bwana Donald Trump alikuwa akilihutubia. Katika moja ya nyakati nadra sana, Wademokratiki walisimama kuunga mkono hilo. Mwakilishi Laura Gillen aliinuka na kumpigia makofi Daniel. Lakini hii ni ishara ya kwamba wamekubali namna rais wa Marekani Bwana Donald Trump alivyompa heshima mtoto huyo, huku akitaka ndoto yake kijana huyo wa miaka 13 itimie ya kuwa afisa wa polisi. Na wakati huu kijana huyo amepewa nafasi ya kuwa wakala katika jeshi hilo la polisi.
Thank you, DJ.
Endelea kutufuatilia mtazamaji, na tutakuwa tukikujuza mambo mengi zaidi kupitia World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, na usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.